Kutoka Washington DC, makao makuu ya Sauti Amerika. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari na makala maalum. Hujambo na karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Tuanze na muhtasari. Lebanon na Israel wamesaini mkataba wa kumaliza uhasama katika mpaka wa baharini na kutoa fursa ya uchimbaji mafuta. Maandamano yanaendelea Rome kupinga mkataba kati ya Italy na Libya dhidi ya wahamiaji. Hujambo. Viongozi wa Israel na Lebanon wamesaini makubaliano ya kihistoria yaliyosimamiwa na Marekani ya mpaka wa baharini. Hatua hiyo ni inafikisha mwisho mgogoro wa kidiplomasia wa miongo kadhaa na kutoa fursa ya kuanza uchimbaji wa mafuta baharini. Rais wa Lebanon Michel Aoun amesaini barua ya kuidhinisha mkataba huo mjini Bada na kufuatiwa na Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid mjini Jerusalem. Hafla ya kukabiliana mkataba huo zinatarajiwa kufanyika katika kambi ya wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa Naqoura kwenye mpaka wa Israel na Lebanon. Lapid amepongeza mkataba huo kama mafanikio makubwa sana, huku mjumbe wa Lebanon Elias Bou Saab akisema kwamba ni mwanzo mpya kwa nchi hizo mbili ambazo kimkakati zinakabiliwa na tisho la mapigano.
וכמובן, זה הישג כלכלי.
Haya ni mafanikio ya kiuchumi. Jana uchimbaji mafuta ulianza katika vitalu vya Karish. Israel itapokea asilimia 17 ya faida kutoka kwa vitalu vya Kana Sidon vya Lebanon, na pesa hizo kutumika kujenga uchumi wa taifa, kugharamia sekta za afya, elimu, usalama na maisha ya jumla ya watu.
Makubaliano hayo yanaondoa uwezekano wa kutokea vita kati ya Israel na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran na yanaweza kuisaidia Lebanon kujiondoa katika mgogoro wa kiuchumi. Baada ya kikao na spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri, mjumbe wa Marekani katika mazungumzo kati ya Israel na Lebanon Amos Hochstein amewaambia waandishi wa habari kwamba wanatarajia nchi hizo mbili kutekeleza mkataba huo licha ya mabadiliko katika uongozi wake. Moto unaendelea kuwaka katika mlima mrefu zaidi Africa wa Kilimanjaro nchini Tanzania. Maafisa walidhani kwamba moto huo ulikuwa umezimwa kabla ya kuendelea kuwaka tena siku ya Jumanne. Moto huo ulianza Ijumaa jioni karibu na kambi ya Karanga ambapo watalii huanzia safari yao kukwea mlima huo wenye urefu wa futi 13,000. Upepo mkali unaripotiwa kusababisha moto huo kuanza kuwaka tena. Karibu watu 400 wakiwemo wanafunzi walikuwa wakipambana na moto huo Jumapili na wakaamini kwamba ulikuwa umezimika kabla ya kuonekana tena katika sehemu nyingine za mlima. Eliamani Sodeyeka ni katibu katika Wizara ya Utalii na Mali Asili ya Tanzania.
Timu zimeendelea kupambana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi majira ya saa 10 jioni, timu ambazo zilikuwa zinashughulikia moja kati ya mioto walikuwa wanaelekea kukamilisha zoezi, walikuwa wanafanikiwa. Kwa hiyo baada ya hapo tutaelekeza nguvu nyingi kwenye moto wa mwisho. Kwa hiyo tunachoombea Mungu ni kwamba hali za hewa isibadilike sana.
Hatari ya kutokea maafa kutokana na moto unaoteketeza misitu katika sehemu mbalimbali za dunia inaendelea kuongezeka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wanasayansi wameonya kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanasababishwa na binadamu yanaendelea kusababisha athari kubwa ikiwemo hali mbaya sana ya hewa, kuongezeka kwa joto duniani na hali mbaya ya ukame. Charo Mangare ni naibu mkuu wa idara ya kuzima moto ya Kilimanjaro, Tanzania.
Mazingira ya moto huu si mazingira ambayo ni rafiki, ambayo unaweza ukasema kwamba moto huu sasa naweza nikaumaliza leo. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanahitaji technicality, lakini mazingira ambayo sometime moto uko mbali huwezi kufikia kutokana na mabonde yaliyopo.
Moto unaowaka sasa kwenye mlima Kilimanjaro umetokea miaka miwili baada ya kutokea moto mwingine mwezi Oktoba mwaka 2020 kwenye eneo la kilomita 95 mraba za msitu. Duniani Leo. Baraza la Umoja wa Mataifa limekutana na kujadili vita vinavyoendelea kati ya kundi la waasi la M23 na wanajeshi wa serikali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Baraza hilo limepokea ripoti ya mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kanda ya Maziwa Makuu Huang Sheng inayosema kwamba kanda hiyo inakabiliwa na ukosefu mkubwa wa usalama kutokana na mashambulizi ya makundi yenye silaha. Patrick Nduwimana ana ripoti kamili.
La région des Grands Lacs Continue en effet
Huang Xia amesema kwamba kuendelea kwa harakati kwa niaba ya makundi yenye silaha zinachangia sana katika ukosefu wa usalama nchini Kongo.
la persistance des activités des forces démocratiques alliées ADF, des forces démocratiques de libération du Rwanda, FDLR, la résistance pour un état de droit, Red Tabara et M23, alimente l'insécurité dans l'est de la République démocratique du Congo, mais ravive également la méfiance et les tensions entre les pays de la région.
Kuendelea kwa harakati kwa niaba ya Allied Democratic Forces ADF, FDLR, Red Tabara pamoja na M23 kunachochea hali ya ukosefu wa usalama mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia kuongeza hali ya kutoaminiana na mivutano kati ya nchi za kanda hiyo, hasa kati ya DRC na Rwanda.
Aliongeza kusema kwamba kutohukumiwa kwa vitendo vya uhalifu vinazidisha vitendo hivi vya uhalifu, akisisitiza haja ya kuhukumiwa watenda uhalifu na ukiukaji wa haki za binadamu ili kuweza kutokomeza ghasia katika kanda hiyo. Xi vile vile alisisitiza juu ya hali mbaya ya maisha inayowakumba wakazi wa kanda hiyo, hasa wakimbizi.
La situation humanitaire, quant à elle, demeure toujours aussi préoccupante avec, selon le Haut Commissariat des réfugiés, plus de 4,9 millions de réfugiés et de demandeurs d'asile ayant fui en raison de la violence et facteurs
Hali ya maisha ya wakazi ingali inatia wasiwasi mkubwa. Kufuatana na kamishna mkuu wa wakimbizi, kuna zaidi ya wakimbizi milioni 4.9 na wanaokimbia kutafuta hifadhi katika kanda hiyo kutokana na ghasia na mabadiliko ya hali ya hewa.
Mjumbe huyo maalum alisema njia ya kuleta utulivu katika kanda hiyo ni kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia kwa dhati juhudi za serikali na wananchi wa kanda hiyo kurudisha amani na maendeleo. Mabalozi wa Rwanda na Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo walizungumza na kukubaliana na haja ya kuongeza juhudi za kimataifa kuweza kumaliza ghasia na kurudisha usalama na amani. Zefere Ratanga ni balozi wa Burundi kwenye Umoja wa Mataifa, alisisitiza juu ya swala hilo.
Plus que jamais,
Hivi sasa kuliko wakati mwingine wowote ule, ni lazima kuwa jumuiya ya kimataifa kuchukua jukumu thabiti na ya dhati kama mdhamini wa kutafuta amani katika kanda hii.
Wananchi katika kanda hiyo wanasema licha ya ripoti na wito unaotolewa hakuna dalili ya kupatikana amani hivi karibuni, hasa ikichukuliwa kwamba kundi la M23 limeanza tena vita. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na tuelekee sasa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mapigano makali yanaendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali, waasi hao wakilenga kudhibiti Rutshuru karibu na mpaka wa Uganda na Rwanda. Mapigano yameingia siku ya 7 baada ya miezi 7 ya utulivu, na Jumuiya ya Afrika Mashariki kuahidi kushirikiana kijeshi kupambana na mamia ya makundi ya waasi mashariki mwa DRC. Watu kadhaa wamekosesha makao, anavyoripoti Austere Malivika.
Hapa tuko maeneo ya Kibumba karibu na mbuga la wanyamapori la Virunga. Hawa unaowaona ni wakazi wa Rugari, Rubare na sehemu nyingine ambao wote wanakimbia vijiji vyao kutokana na mapigano yanayoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23. Hii ni baada ya jeshi la serikali kurudi nyuma na wakazi kulazimika kuhama vijiji vyao wakihofia maisha.
Sana tuhama, sana acha tunahama. Si tunahama manyumba zetu. Si tunahama kabisa. Sana Kagame.
Munaenda wapi sasa?
Aha, tunajua si tunatoa ishia wapi? Tunaenda Goma tu.
Masasi, tunaogopa masasi na vibombe tunakimbia.
Ni sehemu gani ndio masasi?
Hakuna vyakula vyenye twiko navyo vyenye tunakimbiliana, hakuna makuta, ni kukimbia vile vile tu.
Ilikuwa masenkere za asubuhi, kisha Watutsi wakaramukia mu defense ya Nyesisi, wakisha fika pale wakaanza pigana, kisha sie tukatoka manyumba tukakimbia Rugari. Ante kufika Rugari masasi kazidi kutufuatilia, nao soda wakakimbia tunawaacha pale ku paruasi. Ile njo yenye tunaacha tunakimbia.
Hadi tukienda hewani, barabara yenye kuunganisha Goma na Rutshuru pamoja na Butembo imefungwa kutokana na mapigano inayoendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali eneo la Kako pamoja na Kalengera, na kusababisha magari yote yaliyokuwa yakianza safari kurudi hadi mjini Goma. Eneo la Matebe likiwa limedhibitiwa na waasi wa M23 ambao wamekuwa wakiomba mazungumzo na serikali ya Kinshasa. Serikali yake Felix Tshisekedi ikisema kwamba haiwezi kuzungumza na kundi hilo kwani ni kundi la kigaidi, na waasi wa M23 wakijigamba kwamba iwapo serikali haitakubali mazungumzo basi watajihami kwa kutumia nguvu ili pengine serikali itaweza kukubali mazungumzo, huku wananchi wakijiuliza kwa nini vikosi kutoka nchi za Afrika Mashariki vimeshindwa kusaidia jeshi la Kongo, jeshi la Kongo likirudi nyuma na kuunda nguvu mpya. Huku mataifa mawili Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Ikiendelea kulaumiana kuhusu uungwaji mkono wa waasi wa M23.
Kwa nafika pale muvilima tukakimbia, wakipiga mabombe zianguke pale kuparuasi, na sisi tukakimbia vile.
Sasa mnaenda wapi?
Hatujue kama tunaenda Kanyaruchinya njoo kwa tuko naishi. Basi unaweza kufa na huko naona.
Serikali ya Kongo ikisema kwamba ni mataifa jirani kutoka nchi za Afrika Mashariki ndiyo imekuwa ikiunga mkono makundi ya waasi maeneo haya ya mashariki mwa Kongo. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Idi Ligongo anasoma habari mbalimbali zilizotokea duniani hii leo.
Kwa mara ya kwanza tangu Cuba ilegeze sheria zake kuhusu viwanda binafsi, wawekezaji wa Marekani na Cuba wamefanya mikutano jana Jumatano kuangalia uwezekano wa kibiashara katika taifa hilo. Takribani wawakilishi 25 katika sekta za teknolojia, usafiri na kilimo kutoka Marekani wanahudhuria mkutano unaofanyika Havana. Phil Peters anayewakilisha kundi la wafanyabiashara amesema kuwa mkutano huo utawasaidia kuelewa kuhusu maendeleo ya sekta binafsi nchini Cuba na fursa kwa makampuni ya ndani kujihusisha na uwekezaji wa kigeni. Licha ya ahadi za Rais Joe Biden kuanzisha tena uhusiano na serikali ya kikomunisti katika kisiwa hicho, masharti machache yameondolewa na mamlaka ya Cuba haijaona mabadiliko kwa marufuku ya miongo kadhaa. Shirika lisilo la kiserikali la Ujerumani la Sea-Watch jana Jumatano limewashutumu walinzi wa pwani wa Libya kwa kutishia kuitungua ndege yao ambayo inalisaidia kundi hilo kufuatilia na kuingilia kati boti za wahamiaji katika bahari ya Mediterranean.
Cezanne, Cezanne. For aircraft Seabird, please be informed that you are within European Search and Rescue Area. You are within the European Search and Rescue Area. This is not Libyan territorial waters.
Kwa mujibu wa sauti iliyorekodiwa ya vitisho, meli ya walinzi wa pwani wa Libya inadaiwa iliamuru ndege hiyo kutoka kwenye eneo la Libya licha ya kuwa ilikuwa kwenye maji ya kimataifa ambako Malta inahusika na operesheni za kuwatafuta na kuokoa.
This is not Libyan territorial waters. Over.
Tukio hilo lilitokea Jumanne. Walibya hatimaye waliondolewa dazeni ya wahamiaji na kuwaingiza kwenye meli yao na kufyatua risasi za mpira, lakini baadaye ikabainika ni risasi za moto, ambapo boti ilishika moto kwa mujibu wa video iliyonaswa na Sea-Watch. Msemaji wa kikosi cha walinzi wa pwani wa Libya hakupatikana haraka kujibu simu ya ujumbe ili kutoa maoni yake. Mamlaka ya Malta pia haijajibu maswali waliotumiwa na AP kwa simu ya barua pepe. Wakati huo huo, wahamiaji 32 wameokolewa Jumatano kwenye pwani ya Malta ya Ocean King ambayo inamilikiwa na shirika lisilo la kiserikali la Mediterani. Wahamiaji walikuwa wamesimama kwenye boti hiyo yenye urefu wa mita 6 wakiwa baharini kwa takribani siku 3 bila ya chakula. Wahamiaji wengi walionekana kuwa wameishiwa na maji mwilini. Meli za hisani zinazofanya operesheni zao katikati ya bahari ya Mediterranean ziko kwenye shinikizo kubwa, wakati wahamiaji wanaosafiri wakiongezeka kutokana na hali nzuri bahari ambayo inaruhusu boti kusafiri. Vyombo vya habari vya Italy vinasema serikali mpya ya nchi hiyo iliandaa maelekezo ambayo yanaweza kutumika kuyazuia makundi ya kibinadamu ya uokozi kufika kwenye bahari ya Italy. Waziri wa mambo ya ndani Matteo Piantedosi alitia saini maelekezo hayo Jumatano, akizijulisha bandari na mamlaka nyingine husika kwamba SOS Mediterranean na SOS Humanity hazikufuata sheria za Ulaya wakati zilipobeba wahamiaji 236 waliowaokoa Jumatatu na Jumanne, ripoti zinasema. Na Iran imesema kwamba italipiza kisasi shambulizi lililotekelezwa dhidi ya jengo la makaburi ya watu watakatifu na kusababisha vifo vya watu 15. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Islamic State limedai kutekeleza shambulizi hilo. Shambulizi hilo linaongeza shinikizo dhidi ya serikali inayokabiliwa na maandamano kutoka kila sehemu ya nchi kufuatia kifo cha Mahsa Amini, mwanamke mwenye umri wa miaka 22 mwenye asili ya Kikurdi alifariki dunia akiwa mikononi mwa polisi Septemba 16. Lakini kamanda wa kikosi maalum cha kijeshi cha Iran Hossein Salami amesema kwamba moto wa kulipiza kisasi utawafikia waliotekeleza shambulizi hilo.
منو دنبال کردن، منم یه تیر خوردم تو بغلم، سه نفرم پیش خودم کشته شد.
Maafisa wa Iran wamesema kwamba wamemkamata mtu aliyekuwa na bunduki aliyetekeleza shambulizi hilo katika sehemu takatifu ya kuabudu ya Cheragh mjini Shiraz.
یعنی اومدن حمله کردن، تیراندازی کردن، من دراز.
Mauaji hayo ya mahujaji wa Washia yamefanyika siku ambayo maafisa wa usalama wa Iran walikabiliana na maandamano yaliyojitokeza kuadhimisha siku 40 tangu kifo cha Amini.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni. Bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Hii ni Duniani Leo, matangazo ya Sauti ya Amerika VOA. Karibu katika sehemu ya pili. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamefanya maandamano mjini Rome, Italy, kupinga kuanzisha tena ushirikiano kati ya Italy na Libya wa kuwazuia wahamiaji na wakimbizi wanaofika pwani ya Ulaya. Waandamanaji wanadai kwamba haki za binadamu zinakiukwa sana nchini Libya, ambapo wahamiaji na wakimbizi wanajaribu kuvuka bahari ya Mediterranean. Makubaliano kuhusu ushirikiano, uhamiaji haramu, biashara ya binadamu, biashara ya magendo ya mafuta na kuimarisha usalama mipakani yamesainiwa na Waziri Mkuu wa Italy Gentiloni na mkuu wa serikali ya Libya inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa Fayez El Sarraj. Kulingana na makubaliano hayo, Italy ilikuwa ikiipatia Libya msaada wa meli za kupiga doria baharini pamoja na kutoa mafunzo kwa maafisa wa ulinzi wa bahari ili kukabiliana na uhamiaji haramu na usafirishaji wa watu kinyume cha sheria. Mkataba huo pia unatoa fursa ya kuundwa kwa vituo vya misaada kaskazini mwa Africa, hasa nchini Libya, ili kuwapa makazi wahamiaji watakaokamatwa baharini wakiwa safarini kuelekea Ulaya. Lakini mashirika yasiyo ya kiserikali yamesema kwamba ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu huo unafanyika katika vituo hivyo.
Tupo hapa kwa sababu kuna watu wengi, wengi ambao ni wanaharakati ambao hawawezi tena kuendelea kuvumilia haya kwamba serikali ya Italy inaendelea kufadhili wauaji walioko nchini Libya, pia kuwaweka watu wengi kuzidi kiasi katika kambi. Tunawajibika kwa vifo vyao wakiwa baharini nchini Libya.
Uzalishaji wa chakula umepungua kwa kiasi kikubwa barani Africa kutokana na ukame na ukosefu wa kuhifadhi maji ya mvua inaponyesha kwa ajili ya kilimo. Nchini Kenya, juhudi za kuboresha kilimo na kuongeza uzalishaji wa chakula zinaendelea kuimarisha, ikiwemo matumizi ya mifumo ya kisasa ya kilimo sawa na inayotumika hapa Marekani, anavyosimulia Mkamiti Kibayasi katika ripoti ya mwandishi wetu Juma Majanga akiwa Kibwezi, Kenya.
Ikizidishwa na ukame kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, udongo wa mchanga katika eneo hili, kama ilivyo katika maeneo yenye ukame na yale ya nusu ukame, imefanya kuwa vigumu sana kuzalisha mazao mengi. Hata hivyo basi, teknolojia hii mpya ya kuhifadhi maji iliyotengenezwa Marekani inawapa wakulima hawa matumaini mapya. Alvin Smucker ni profesa wa biophysics ya udongo katika chuo kikuu katika jimbo la Michigan ambaye alifufua teknolojia hiyo.
Tulikuwa na fedha nyingi za serikali, tuliingiza mamilioni na mamilioni ya fedha kuweka mifumo hii yote pamoja na kisha kuijaribu huko Texas, Arizona, California na Michigan. Na hizi sisi vyuo vikuu vyote vinne vilivyofanya kazi na sisi. Kwa hivyo weka tu chombo kidogo kwenye shamba langu lililopo nyuma, na sasa tunasema ni bora zaidi kwamba dunia imefanyiwa majaribio.
Shem Kuya, mtafiti katika chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta nchini Kenya, ni mmoja wa wanasayansi wanaoongoza majaribio ya teknolojia hiyo nchini humo.
We have tested the technology with
Tumejaribu teknolojia ya ng'ombe, pia tumejaribu teknolojia ya mahindi na tukagundua kuwa mashamba ambayo tulikuwa tumeweka utando huu yalikuwa na tija zaidi.
Teknolojia hiyo hadi sasa imefanyiwa majaribio nchini Zimbabwe na Kenya na pia inapata sifa nzuri. Florence Mutisia, mkulima katika kijiji cha Ulilinzi, amepeleka teknolojia hiyo katika shamba lake.
Hii teknolojia wakati ilikuja ndio tulianza nao tukasoma, Nikaona manufaa ya hii mchanga yangu ya changarawe na nikaanza kupanda.
Umbali wa mita chache tu, N Mutunga anavuna mboga ya majani mfano wa sukuma wiki katika shamba lake.
Hii teknolojia ni nzuri sana, ni nzuri sana. Mimi naweza sema ni nzuri, manake waliponiwekea hii mara ya kwanza tulipata mahindi mingi. Hata sasa tunafurahia, manake unaona mboga, na hakuna mahali kwingine kuna mboga kama hii.
Kituo cha kimataifa cha kilimo cha Kitropic ni miongoni mwa mashirika yanayoongoza majaribio ya teknolojia ya uhifadhi wa maji chini ya ardhi katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara, na inasema inaweza kuleta mapinduzi ya kijani kwa muda mrefu, kama anavyosema Silivia Nyawira, mtafiti katika kituo hicho.
In addition to the technologies,
Mbali na teknolojia hiyo, wakulima kama wataendelea kuomba kwa mfano mbolea, kuhifadhi mabaki ya mazao kwenye udongo, halafu kuna ujenzi wa suala la kaboni. Kwa hiyo hata katika miaka 5 ijayo, mavuno ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika viwanja ambavyo vina teknolojia hiyo yanatarajiwa kuwa makubwa zaidi.
Mbali na kuboresha mavuno ya mazao, wataalam wanasema teknolojia hiyo pia inaweza kusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kupitia mlolongo wa carbon. Upungufu mkubwa wa teknolojia hii mpya ya uhifadhi wa maji ni gharama kubwa na kazi inayohusika. Inagharimu kati ya dola 1250 hadi dola 2000 za Marekani kununua utando maalum wa kufidia hekta moja ya ardhi. Changamoto iliyopo hivi sasa ni kuifanya teknolojia hii ipatikane kwa wakulima katika maeneo ya mbali ambayo wanahitaji zaidi teknolojia hii. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameandaa sherehe za Kihindu maarufu Diwali katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ili kuonyesha umuhimu wa uhuru wa kuabudu kama mojawapo ya shabaha ya Marekani. Blinken amekuwa pamoja na balozi wa kimataifa kuhusu uhuru wa kuabudu Rashad Hussein na naibu wa waziri msaidizi Nancy Izo Jackson ambaye pia ni mwanadiplomasia katika ofisi inayoshughulikia masuala ya Asia Kusini na Kati. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, hafla hiyo inaonyesha namna utawala wa Rais Joe Biden umeweka mazingira mazuri ya watu kutoka dini mbalimbali kama Wahindu, Jain na Wabudha kufanya kazi pamoja.
Religious freedom is a fundamental Religious freedom is a fundamental American value.
Uhuru wa kuabudu ni sehemu ya maadili ya Marekani na Rais Biden anaunga mkono. Pia ina umuhimu mkubwa sana katika sera za diplomasia ya Marekani kwa sababu inatusaidia kuimarisha ushirikiano na nchi zingine na watu kote duniani. Njia mojawapo ya kuonyesha kuunga mkono uhuru wa dini ni kupitia kusaidia kulinda tamaduni mbalimbali kote duniani.
Mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia wamekutana mjini Jakarta, Indonesia kujadiliana kuhusu mgogoro wa kisiasa nchini Myanmar. Uongozi wa kijeshi wa Myanmar haujatuma mwakilishi kwenye mkutano huo ambao umefanyika kabla ya kikao cha viongozi wa ASEAN. Myanmar imekuwa katika hali ya mgogoro tangu kutokea mapinduzi ya kijeshi Februari mwaka uliopita. Zaidi ya watu 2,000 waliuawa katika msako mkali wa kijeshi dhidi ya watu wanaopinga utawala huo. Muungano wa mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia umesema kwamba una wasiwasi mkubwa kuhusiana na kuongezeka kwa ukandamizaji wa haki za binadamu, lakini juhudi zake za kutatua mgogoro huo hazijafanikiwa. Mkutano wa leo umeangazia hoja tano zilizojadiliwa Aprili mwaka uliopita katika kikao cha dharura mjini Jakarta. Retno Marsudi ni waziri wa mambo ya nje wa Indonesia.
Para Menlu ASEAN menyampaikan.
Mawaziri wa mambo ya nje wameeleza wasiwasi na kughadhabishwa kwamba hakuna hatua zimepigwa katika kutekeleza makubaliano ya hoja tano. Wasiwasi wetu ni wa wazi na baadhi ya nchi zimeeleza kukasirishwa na ukosefu wa kupiga hatua hizo.
Majenerali wa jeshi la Myanmar wamepigwa marufuku kuhudhuria kikao cha juu cha mikutano ya ASEAN tangu mwaka uliopita jeshi la nchi hiyo lilipoipindua serikali ya mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Aung San Suu Kyi. Walimfunga gerezani pamoja na wanaharakati wengine na kuanza msako mkali ambao umepelekea makundi yenye silaha kuundwa kujibu msako huo. Haya, tuangalie sasa mkusanyiko wa masuala ya burudani.
Katika baadhi ya habari za filamu, Black Panther inakwenda Africa kabla ya kutolewa rasmi. Wakanda Forever ya Marvel Studios itafanya onyesho lake la kwanza la uzinduzi barani Africa katika mji wa Lagos nchini Nigeria. Kampuni ya Walt Disney kwa kushirikiana na Africa International Film Festival AFRIFF na Film One Entertainment ilitangaza kuwa onyesho la kwanza la uzinduzi litafanyika mapema mwezi Novemba katika kituo cha burudani cha Nigeria. Filamu hiyo iliongozwa na Ryan Coogler na kutayarishwa naye Kevin Feige na Nat Moore itafunguliwa kwenye kumbi za sinema Novemba 11. Katika habari zaidi za filamu, filamu ya hivi karibuni ya Dwayne The Rock Johnson inatolewa katika kumbi za sinema na watu wameguswa kwa hali tofauti. Ingawa baadhi ya mashabiki walifurahia tukio na madoido yaliyomo, wengine walikuwa na matatizo na mpango na urefu wa filamu hiyo. Black Adam, filamu kutoka kwa mwongozaji Jaume Collet-Serra, anasimulia hadithi ya Teth Adam au Johnson, mungu wa kale aliyewezeshwa kichawi ambaye alitembea duniani kwa mara ya kwanza kama mwanadamu anayeweza kufa maelfu ya miaka iliyopita katika nchi ya kubuniwa ya Mashariki ya Kati ya Kahndaq. Katika habari za muziki, rapa wa Uingereza Little Simz ameshinda tuzo ya Mercury 2022 kwa albamu yake ya Sometimes I Might Be Introvert. Baada ya kuimba wimbo kutoka kwenye albamu iliyoshinda, alitunikiwa kombe na hundi ya paundi 25,000 katika sherehe iliyofanyika Eventim Apollo huko London. Hapo awali Simz aliteuliwa mwaka 2019 kwa albamu yake ya tatu ya Grey Area. Katika habari nyingine za muziki, mshindi wa tuzo ya Grammy na muuzaji wa rekodi nyingi nyota kutoka Nigeria Wizkid ametoa video ya wimbo wake mpya Bad to Me. Video hii inaonyesha hadithi ya kuigiza ya Wiz akiigiza kwenye kipindi cha televisheni na mtangazaji akiwa mpenzi wake wa siri. Imetayarishwa na mtayarishaji mzoefu wa muda mrefu wa Wizkid aitwaye P2J, ambaye sifa zake pia ni pamoja na kufanya kazi na Beyonce, Doja Cat na Burna Boy. Bad to Me ni tangazo la matamanio katika hali ya juu, midundo mikali ya kuvutia ikiongeza mvuto unaoendelea. Wimbo huo single utakuwa kwenye albamu yake inayokuja ya More Love Less Ego inayokuja hivi karibuni. Msimu huu wa Fall, Apple Music wanatoa onyesho la Apple Music Live na Wizkid, na pia atafanya onyesho lake la kwanza kabisa huko Madison Square Garden mjini New York Novemba 16.
Mbwembwe za burudani hizo na Sunday Shomari. Bila shaka kila Alhamisi atakuwa na kuandalia mengi sana, kuona sura za wenyewe wanaitwa ma celebrity. Haya ni Duniani Leo iliyosheheni habari mbalimbali kutoka nchini Kongo kwenye mapigano, kuelekea Myanmar, kuelekea nchi zingine hapa Marekani, na kuhusiana pia na masuala ya ukame na kilimo. Nakamilisha matangazo ya leo kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha, ni kushukuru kwa kuchukua muda wako kutazama. Jiunge nasi sasa kwa matangazo ya redio kupitia redio wa shirika na kwenye mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Naitwa Kenneth Bwire.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.